Ni vipi kama utahudhuria kunako ibada ya ndoa ya ndugu yako, lakini unashangaa wanapostahili kukaa maharusi limekaa jeneza? Hii itakupa picha gani? Ndicho kilichotokea kwenye huu mzigo. Shamla shamla ni ndoa leo inapita, lakini cha ajabu kibanda atakachokuja kukaa maharusi ili wafunge ndoa inaonekana limewekwa jeneza na bibi harusi anakuja. Kuna mzimu ukatokea hapa ukasema wakati umefika, tulikuwa tunamsubiri, hatimaye sasa huyu hapa anakuja. Sasa wakati hizi shughuli zikiwa zinaendelea, umekaribia muda wa kula kiapo cha ndoa, mwanamke anaingia kwenye hili jeneza. Bila shaka huu bidada hajui kama anaingia kwenye jeneza. Akaja mdogo wake akamwambia, dada usiingie hapo. Kwa nini unaingia hapo? Kwa nini unaingia kwenye ardhi ya kifo? Hauoni kama unaenda kukanyaga kwenye ardhi ya kifo? Hebu dada yangu naomba achana na huyo mwanaume, achana na hii ndoa. Huyu mwanaume amekufa, sio mzima. Unataka kufunga ndoa na maiti? Amka dada, ona, naona hii ni maiti iko mbele yako. Dada toka humo kwenye hilo jeneza. Dada akamwambia mdogo wake, mdogo wangu naomba uniache, usitaki kuniingilia kabisa, naomba uniache. Na anaambiwa toka. Dogo anamwambia dada ondoka, turudi ndani. Dada anamwambia dogo, hebu niache, kwani unataka kuniharibia maisha yangu? Kwani una shida gani? Hey, haoni kabisa kinachoenda kumtokea ni kibaya. Anahisi mdogo wake ana husda, kumbe yupo kwenye tatizo. Hey, bidada akakaa akaingia kwenye jeneza. Toba. Hey, huyu ataolewa au ataenda kuzikwa? Mimi sijui. Zaidi endelea kubaki na sisi ili tuanze mwanzo mpaka mwisho. Nimekuahidi mimi sitaki kuleta kazi mbovu, na ikitokea imekuja basi iwe ni bahati mbaya sana, lakini hapa ni jiwe juu ya jiwe. Hii inaitwa Movie Bank 1. Sasa ni vyema ukasubscribe kabisa na pia uka turn on notification, yani ukabonyeza hicho kialama cha kengele, itakuwa ni unyama zaidi, maana tukiweka kazi unaambiwa kuwa tayari mwamba ameshatisha na ameweka kazi. Sasa kama hujapita Movie Tam, kule Movie Tam pia mambo ni mengi, muda ni mchache, huku ndo kabisa muda hautoshi. Sikiliza haraka haraka, nenda kule pia ukatizame uhondo. Sasa tuanze mwanzo wa stori yetu taratibu, vuta kiti, kaa chini, tulia, twende taratibu tuimalize stori yetu tukiwa kwa pamoja. Mwanzo wa stori huwa hapa. Binti alikuwa amelala. Akiwa amelala akapata ndoto mbaya sana. Akaota dada yake akiwa anataka kufunga ndoa na mwanaume, lakini dada yake hapo ambapo amesimama kufunga ndoa likawekwa jeneza chini. Hilo jeneza dada akawa analiingia huku mwanaume akimshika mkono. Dogo akaenda kumzuia dada sana na kumwambia atoke kwa sababu mwanaume anayetaka kufunga naye ndoa ni maiti, si mzima, ni marehemu, tayari alishakufa kitambo. Lakini dada alimuona dogo kama ana husda, akamtaka dogo akae mbali, wala asimshauri wala kumwambia kitu chochote, kwa sababu anachokifanya yeye anajua anafanya kitu gani. Bidada akashtuka kutoka usingizini baada ya kupata hiyo ndoto, maana ilikuwa ni ndoto mbaya sana. Haikuwa mbali na ukweli hiyo ndoto. Hapa ndani kuna shamla shamla zinaendelea. Ni shamla shamla za nini? Dada yake anapambwa tayari, mtu wa makeup amefika, anamuandaa dada. Masaa machache mbele, mama anaenda kuwa mke wa mtu. Yani bidada anaenda kufunga ndoa, huko wauaji wanakuja, huko wako njiani. Mama anampongeza mwanae na kumwambia, mwanangu, hatimaye Mungu amekupa lililokuwa chaguo lako, umepata mwanaume mwenye pesa sana. Binti anafurahi, mama anacheza, leo itakuwa ni cheleko cheleko. Binti anasema, mama, yani hauwezi amini, miaka hii 35 naenda miaka 40 kupata mwanaume mwenye hela ni jambo la kumshukuru Mungu. Nimepambana na watoto 2000 wote nimewatoa nje ya mchezo. Mama, hapa nilipo, yani nafsi yangu yote, roho yangu kwatu. Aliota ndoto akaja hapa sitting room na akamwambia dada, achana na hiyo ndoa, Mungu amenipa maono, hii sio ndoa. Mwanaume unayetaka kufunga naye ndoa ni maiti, ameshakufa zamani, sio mzima, utafunga ndoa na maiti. Dada akaona, unaona mama, nini tena hiki? Lakini kwa nini unakuwa unanifanyia hivi? Huyu mdogo wangu anataka kitu gani? Binti ameshika kabisa kimsalaba, kimemchora sijui ni nani pale mbele, anasema haitowezekana, halitakuwa zaidi. Mungu, damu ya Yesu imwagike na isaidie hiki kinachoenda kutokea humu ndani kisitokee. Bibi harusi anasema usitaki kuniingilia kwenye maamuzi yangu, tutagombana na tutakosana kabisa. Unajua sitaki kusikiliza ujinga. Mama, mvema umwambie mwanao. Huyu aliona maono akasema, najua macho yenu yamefumbwa hamwezi kuona, lakini fumbueni macho muone. Fumbua macho bibi harusi uone, mwanaume anayekuja kukuoa tayari alishakufa zamani. Mama, fumbua macho uone, mkweo alishakufa zamani. Binti akatoka nje akaja kutibua tibua ya matenti kama vipi, hakuna shughuli hapa, hakutakuwa na ndoa.
Tupa viti pembeni huko, hakuna jambo la ndoa hapa. Haolewi mtu na maiti. Maiti hawezi kaja kufunga ndoa hapa. Mama hakuelewa binti anachokifanya. Bibi harusi si akashtuka na gobole la kulia wanyamapori, akamwambia nitakupasua ubongo. Unataka kufanya kitu gani? Yaani mama, mimi naolewa, nimepambana kupata mwanaume miaka 40 nimekaa nyumbani. Leo unapata mwanaume mwenyewe mmoja huyo huyo, alafu anakuja kuniletea hapo utabiri wa kipumbavu pumbavu, anaita uchizi. Mwambie mwanao huyo Taila akae mbali na mimi sana. Unajua naweza nikampasua ubongo. Bora hata nimpoteze yeye kuliko kupoteza hii bahati ambayo Mungu ameniletea. Mzee anayekuja kumuoa huyo binti, huyu hapa anatoka nyumbani kwake. Jamani, si wote tunamuona hajafa, hajafa ni mzima. Labda binti aliona vibaya tu. Mzee anaimbiwa nyimbo, familia inamtandikia mazulia, bwana harusi anashuka ingie kwenye gari ili aondoke aende akafunge ndoa, familia imeshajipanga. Lakini tunaonesha kunako ngome za ushirikina. Kuna mama mmoja umekaa, unasema wakati wako wa kurudi umefika, wakati wa kuiacha dunia umefika, muda wako tuliokupa wa kuishi duniani tayari umeisha, tunakuita uje muda wowote kuanzia sasa hivi, jiandae, unarudi huku kunakostahili, maana huko ulipo sio nyumbani. Ni nani anayeambiwa hayo maneno? Mimi na wewe hatujui. Tuendelee na stori. Bwana harusi yupo kwenye gari na familia yake, wanaelekea huko wanakwenda kufunga ndoa, yani wanaenda huko wanakwenda kuoa. Ghafla ile mizimu tulioiona, sijui ni mashetani haya, mimi siyajui, mimi ni mdogo bado, sina uzoefu na hivi vitu. Yakatokea, yakasimama mbele. Mama alishtuka kweli. Mungu, kwa jina la Yesu. Mama ni mtu wa maombi. Ushindwe pepo katika jina la Yesu. Kaa mbali, kaa mbali. Mwanangu, hiki kile ni nini? Jamaa anawaambia familia yake, mama tulia, acha mapepe. Hii sio kesi ya kukemea, we tulia, hawezi kumuumiza mtu yoyote. Mwamba anasogea mbele, anasogelea hivi vinyamkela vilivyotokea hapa mbele. Yeye kumbe anavijua bwana. Wazazi wake tu ndo hawajui. Jamaa akasema nisubirini hapo, naenda kuongea nao, kila kitu kitakuwa sawa. Hawa na kwa jina la Yesu wakabaki nyuma ya gari, huyu akasogea mbele kwenda kufata kinyamkela. Akaenda kuongea nao. Huyu mama akasema wakati wako wa kuishi duniani umeisha. Wakati wa wewe kuendelea kukaa kwenye hii dunia, unajua fika umeisha. Nilikupa miaka 10 ya kuenjoy utajiri na umaarufu uliokuwa nao kwa muda wa miaka 10. Hatimaye leo ndo miaka 10 imeisha. Una sekunde chache za kuiaga familia yako ili urudi unakostahili kurudi. Jamaa akasema naomba mama yangu unisamehe. Unajua leo mimi nilikuwa naenda kufunga ndoa. Niruhusu niende nikafunge ndoa na mimi niwe na mke, alafu baada ya hapo nitakuja nakostahili kuja. Akaambiwa kifo kiko spidi kuliko hata risasi inavyofyatuka kutoka kwenye bunduki kwenda kwenye kichwa cha mtu. Sasa ujue kabisa kifo kitakavyofika hautokuwa na nafasi ya kuomba kitu chochote. Zaidi nafasi ninayokupa sasa hivi, rudisha nyuma hatua zako. Kaiambie familia yako, kaitakie kila laheri familia yako, iage, maana muda wa kufa umewadia, utakufa muda wote. Aliomba sana apewe nafasi walau awe na mke, walau hata atie mimba tu, amwache mwanamke ana mimba na yeye apate mtoto, maana akifa sasa hivi atakuwa amekufa na kila kitu, hajaacha mtu yoyote ambaye anaweza hata akaiendeleza historia yake kunako dunia. Mwamba alijua anachoambiwa hawa watu wamemaanisha, maana ni watu ambao yuko nao, anajua huwa hawana mbambamba na hawajui kutania. Wakisema ni mara moja wamesema. Mchizi akazipiga hatua nyuma. Alivyorudi nyuma hawa wana wote wakapotea hapa. Akaja akamwambia mama yake, mama nisamee sana, huenda hili sikuwahi kukwambia. Yule alotokea pale sio mwanamke wangu, ila ni mama yangu wa huko ninakoishi kiroho, yani huko kwenye mazingira mengine ya utafutaji. Mimi nilipewa miaka 10 tu ya kufurahia maisha ya utajiri. Miaka 10 imeisha, sasa hivi nimekuja kuwaaga. Muda wowote kuanzia sasa hivi mimi nitakufa. Muda wangu wa kukaa kwenye hii dunia umeisha. Mama akasema kwa jina la Yesu, haitawezekana mwanangu, kwa jina la Yesu. Akaambiwa mama, hili sio swala la jina la Yesu. Hili ni swala la mimi na maagano ambayo niliyaingia. Kwa hayo maswala ya maombi hayatosaidia chochote. Zaidi mimi nitakufa muda sio mrefu. Mama ikabidi aelewe mwanae anachokisema, na mwamba kumaliza hata dakika 5 akaanguka chini hapa anakufa. Mama alilia kweli, anaomba Mungu amsaidie mtoto wake amke tena. Mtoto hawezi kuamka kwa sababu mtoto aliingia kwenye makubaliano na maagano ya mashetani, ambao hao mashetani kwa nguvu yako ya kusalisali unaweza usiwaweze. Unahitaji kufanya kazi ya ziada ili uweze kuyashinda hao mashetani. Wakabidi wamchukue mwamba wampeleke hospitali, maana hawakuamini ndo amekufa kiepesi vile. Dokta akawaambia huyu mtu tayari si wa juzi si wa jana, ameshakufa kitambo. Wakati dokta anawapa majibu ndugu yao amekufa, ndugu yao akiwa amelala kunako hiki kitanda akaamka.
Alivyoamka akatembea akaondoka hospitali. Hawa wakabaki hospitali wanalia ndugu yao kafa, ndugu kaamka kaondoka. Sasa kilichopo ni kwamba mwili mwingine umebaki hospitali umekufa, mwili mwingine umeondoka unatembea. Sasa hapo ndo utaelewa, utajua ujui, angalia movie utaelewa. Akiwa njiani anatembea, wakamtokea wale watu ambao ni wa huo ulimwengu aliotakiwa kufa aende akakutane nao. Akawaambia, nendeni mkamwambie mama, mkamwambie kiongozi wetu kuwa mimi ndio nimekufa, lakini nalazimika nibaki kwenye hii dunia ili niende nikaoe, walau nitie mimba tu. Nikishatia mimba nitakuwa nimeacha mrithi wangu, mimi nitakuja huko ili tuungane tuendelee na maisha yetu ya kawaida, lakini kwa sasa hivi sijatia mimba, sitakuja. Kwa mwambie mama anisamee sana, napambania kutia mimba, lakini najijua nimeshakufa, ila hapa napambana tu ili nioe nitie mimba. Wakaondoka wende wakapeleke taarifa kwa kiongozi wao kuwa mwamba amegoma kuja, ni mpaka kwanza atie mimba ndo atakuja. Kuondoka hivi hivi duniani itakuwa ni hasara. Mwamba akatokea nyumbani kwake. Mlinzi anasikia geti linagongwa, anafungua hamna mtu, bosi akatokea ndani. Ameipitaje geti lilikuwa limefungwa? Mlinzi kwanza ikabidi azimie. Usinitanie bosi, umewezaje kuruka? Hii kwa mlinzi ilikuwa ni jambo jipya kabisa kuliona na ni jambo geni. Bosi akaingia ndani, akatoa zile nguo alizokuwa nazo, akatoka nje amevalia vizuri, ameshika funguo ya gari. Mlinzi anamshangaa, bosi, mbona sikukufungulia mlango, uliingia kama kinyamkela, ulirukaje vile? Akaambiwa, fungua geti haraka haraka. Mlinzi ikabidi aende akafungue geti, japo ameona mauzauza hayamuhusu, kinachomuhusu ni mshahara. Fungua geti, bosi anataka aondoke. Bosi kachukua gari akaondoka, anaenda kuoa. Sasa ukumbuke huyu kaisha kufa. Kwa huyu anaenda kuoa ni mtu aliyekufa, anaenda kumuoa yule binti kule anayejiandaa na swala la kutaka kuolewa leo. Sasa mwamba ndugu zake wote si wanajua amekufa, kwa hawezi kwenda kuoa pale na ndugu zake. Akawatengeneza ndugu bandia, yani akipiga pete yake kwenye mti anatokea mtu. Hii ni misukule, mizimu imenzia ambayo iko huko kwenye dunia yao, ndio ikaja hapa itamsapoti mwamba huko anakoelekea ili aende akaoe. Akapata ndugu kama watatu hivyo akimazinga ombwe na akaelekea huko anakotakiwa kwenda kuoa. Bibi harusi amekaa muda umekuwa mrefu sana, ndugu hadi wanaanza kuulizana, mbona waoaji hawafiki jamani? Ina maana hii ndoa imeingia kamdudu tena, husda zimeingia. Bibi harusi ana wengi sasa, mama kweli jamani, nimepambania hii ndoa mpaka sasa hivi mwanaume aji kweli. Mama mbona nataka kudhalilika? Mungu saidia, mwanaume amefika. Bibi akakimbia mbio mbio kuja kumkumbatia mwanaume wake, maana hakutegemea kama huyu mwanaume atakuja. Hatimaye huyu mwanaume amekuja. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Umekaa unajiandaa, watu ndoa wanazisalia, unaweza ukashangaa mwanaume akakata kona asije akaenda kuoa sehemu nyingine. Kwa hiyo inabidi utulie kabisa, ni si jambo dogo. Mama akauliza, mbona ndugu zako hawajaja? Hakuna mama yako wala hakuna dada yako. Jamaa akasema wakati akiwa anakuja njiani walipata dhoma kidogo, mama ana changamoto kidogo, amekimbizwa hospitali, imebidi yeye aje, maana angeliweza kuwachelewesha na ndio maana amechelewa. Kwa utakuwa na ndio nimekuja na ndugu zangu wengine hawa watasaidia na kila kitu kitakuwa sawa. Mama mkwe hakuwa na maswali mengi, ikabidi ibada ya ndoa ianze. Ilivyoanza ibada ya ndoa, maana wanafunga ndoa ya kitamaduni. Sasa kuna utaratibu wa tamaduni, mwanamke analeta maziwa anampa mwanaume anakunywa, wakati mwanamke ameleta maziwa ampe mwanaume ili anywe kwa ajili ya kufanikisha hii ibada yao ya ndoa ya kitamaduni zao. Bwana we. Mara dada mtu katoka ndani huko kaja kamwambia dada yake mbele ya umma, unasikia dada yangu, usikubali kuolewa na huyu mtu, nimeshakukanya toka asubuhi, huyu mtu ni maiti, sio mzima, ameshakufa kitambo tu. Ukikubali kufunga ndoa na huyu mtu unafunga ndoa na maiti. Huyu dada anaombaomba sana, ni mtu wa maombi maombi. Muda wote unaona akitembea anatembea na aka kamsalaba. Kwa kuna namna huwa anatabiri, anaoneshwa vitu ambavyo wewe kwa macho ya kawaida huwezi kuona. Sasa kama huamini katika watu ambao wana uwezo wa kutabiri, watu wenye nguvu za Mungu, huu dada huwezi kumwamini, utaona ni chizi. Sasa kila mtu hapa alikuwa anamuona huyu dada ni kama chizi, ni kama amechanganyikiwa. Lakini dada alikuwa kwenye maombi kwa muda mrefu hapa hata ajala. Sasa kinachofanyika sasa hivi anajaribu kutoa unabii, ila unabii wake usingeweza kupewa nafasi katikati ya watu ambao wamepumbazwa na ubwabwa na soda za sherehe. Uharibu pilau la shughuli kwa kigezo eti cha ni maiti, sisi tunaona ni mtu na amevaa kanzo fresh kabisa. Hiyo ni ngumu. Bwana harusi alivyoona kamzozo kanaendelea, si anajijua ni maiti, akaondoka akachukua yale maziwa akanywa haraka haraka. Jambo lisije likafeli kabisa hapa, yeye mwenyewe anataka mke hapa aondoke naye. Binti akadakwa na mama yake aende akafungiwe ndani, maana anaonekana ni kichaa amechanganyikiwa.
Ibada ndoa ikafanikiwa, binti hatimaye akampata mwanaume wake aliyempambania sana, mwanaume mwenye pesa, mzee aliyejaliwa maisha mazuri. Mama akaenda kumwaga binti yake huku amelibeba begi lake, anamwambia na kuomba uwe mke mwema sana kwa mumeo, na kuomba mwanangu, ukienda huko usiende kuitukana familia yetu, zaidi sisi na hao wakwe zako wajivunie wewe kunako hiyo familia. Familia gani wakati huyo mkwe mwenyewe ni maiti? Binti mambo hayakuwa mengi, akasahau simu, akataka kurudi nyumbani akachukua simu. Mwanaume akamwambia simu kitu gani? Kwanza tutasajili laini mpya, sitaki michepuko yako ianze kukusumbua, tunatulia huko tunakula maisha yetu. Unataka simu gani? Nataka iPhone macho matatu. Akaambiwa sio macho matatu, hata kama jicho la nne likiongezeka nitanunua. Panda kwenye gari tuondoke. Bwana bidada akala basi. Mwamba akawapiga hawa wana na mionzi ya pete yake, wale ndugu aliowatengeneza kwa ajili ya kuja kumsaidia, naye asionekane amekuja kuoa peke yake, wakayeyuka. Walivyoyeyuka akabaki yeye peke yake na mkewe, akaingia kwenye gari wakaondoka kwenda huko wanakoelekea. Sasa tukirudishwa huku nyumbani, ndugu wametoka hospitali, wamekuja nyumbani kwa ajili ya kuandaa utaratibu wa mazishi, maana tayari ndugu wanatambua ndugu yao ameshafariki. Sasa wakiwa nyumbani wanalia, mlinzi anashangaa, maigizo gani haya tunaleteana? Amefariki na hajaenda kuoa kivipi? Binti anasema huyu ni mdogo wa marehemu, anasema tulikuwa njiani tunaenda, kaka amepata shida na akawa amedondoka, tumempeleka hospitali, hatimaye dokta ametuambia amefariki. Mlinzi akasema hebu acheni uongo wenu bwana. Yaani bosi amekuja, na alivyokuja hakufunguliwa geti, amepaa akatokezea ndani njui. Alivyofika ndani akabadilisha nguo, akavaa nguo zingine, akachukua gari na akaniambia nimfungulie geti. Amjiona gari nyeupe haipo hapo ndani. Akaondoka ameenda kuoa. Nyie mnavyoniambia eti bosi amekufa, amekufa vipi wakati amekuja amechukua gari ameenda kuoa? Akaonekana kama anachoongea ni ujinga, yani kama analeta utaila. Na mdogo mtu akamwashia moto, ole wako hiyo gari ya kaka isirudi hapa. Yani umemfungulia mtu amechukua gari afu unaongea ujinga hapo wakati kaka amefariki. Jamaa ambaye ina maana mimi ni chizi, mimi simjui bosi. Bosi amekuja amechukua gari, wewe unaniambia nimemfungulia mtu baki. Ikabidi binti apige simu huku alipokuwa anakuja kuoa, aulize, jamani, huko ndoa ilifanyika? Mbona tunaambiwa kama kuna mtu alikuja kuoa? Mama akiwa anahesabu pesa alizopewa na mkwewe wakati anamuozesha mwanae, anafurahia maokoto, pesa ni nyingi mpaka kuhesabu anashindwa. Akapokea simu, anajua ni ya mdogo wake na mwamba aliyetoka kumuoa mwanae. Akamwambia, vipi, poleni sana na kinachoendelea huko. Ameniambia mkwe wangu kuwa mama alikuwa anaumwa ndio maana hamjatokea. Binti anashangaa, mama alikuwa anaumwa hatujatokea, kwani alikuja kuoa? Kaambia amekuja ameoa na ameshamuoa mwanangu, amemchukua ameondoka naye. Kaambia wewe, amekuja ameoa, ameoa vipi wakati mama sikia, sisi kaka yetu amekufa. Sasa kama amekuja kuona tuchanganya, ukituambia hivyo anasema jamani, hebu acheni kuniambia masiala. Amekufa vipi wakati mtu amekuja hapa na ameoa na amechukua binti yangu ameondoka naye, mnaniambia amekufa? Ikabidi apewe mama, yani mama kwa mama waongee, yani mama wa mtoto na mama wa mtoto, yani mama wa kiume na mama wa mtoto wa kike wazungumze wao kwa wao. Mama akamwambia, kweli mtoto wangu mimi amefariki. Mimi nilienda hospitali kwa sababu nilitakiwa kuipeleka maiti ya mwanangu hospitali. Ukiniambia mwanangu amekuja kuoa huko unanishangaza kwa sababu mimi mwanangu amekufa. Mama akasema hebu ngoja kwanza, usitake kunichanganya. Ikabidi amfuate yule aliyokuwa anatabiri, mwanae mdogo yule ambaye yeye ni mwana maombi. Walimfungia kabisa chumbani asiende kuleta gozigozi. Ikabidi amfuate huko chumbani kwenda kumwambia, mwanangu naanza kuchanganyikiwa. Eti naambiwa yule bwana harusi amekufa, alikufa kabla ya ndoa, mbona alikuja kuoa? Huyu mwana maombi akasema naombeni mniache, mlinifungia humu nikaonekana mimi ni kichaa, niacheni. Bibi harusi na bwana harusi wamefika honeymoon ni hotelini. Mwanamke akamuuliza mwanaume, una nyumba kubwa sana na jumba la kifahari, kwa nini unilete hapa hotelini usinipeleke kwako? Mwanaume akajibu, nataka kwanza tukae honeymoon, tutulie, tule mapenzi kwa raha mustarehe kama wiki moja hivi. Tukimaliza wiki ndo tutarudi nyumbani mke wangu. Ndio maana nimetaka tuje tujifungie sehemu ya utulivu. Sitaki kabisa tukutane na familia kwa kipindi hiki, zaidi ni sisi tule raha. Hii ndo namna wanandoa wanavyofurahia. Binti anaifurahia ndoa huku familia zimekutana zinahangaika, ile maiti wanaipata wapi na yule binti anapatikana wapi? Mama hajui mwanae kapelekwa wapi na ile maiti, maana tayari amekuja huku amejua kuwa mwamba alishafariki. Lakini mwamba alienda akaoa na anaambiwa muda alokuja kuoa alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo mama alichozuiliwa asikifanye ndicho alichokifanya. Sasa mbaya zaidi, binti hakuwa na simu. Aliambiwa atanunuliwa macho matatu, haijanunuliwa. Kwa hiyo namna ya kupiga simu ili umpate ni ngumu. Bwana harusi akipigiwa simu Haipatikani kabisa. Kuongoma ni ngumu. Sasa mtu anayemsikiliza hapa ni nani? Ni huyu mwana maombi. Sasa hivi ndo anaanza kumwamini. Binti afanye maombi, awaambie hao watu wako wapi, na dada yake je, bado ni mzima au dada yake tayari ameshafariki? Binti ikabidi aanze kufanya maombi. Sika la baba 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 sererererere, sika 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 sika. Roho wa Mungu anasema na mimi naanza kuwaona, twendeni huku, wako hoteli fulani. Alivyosema wako hoteli fulani, ikabidi ndugu wa mke waelekee kunako hiyo hoteli wakamtafute ndugu yao. Mwamba akaona kwenye kioo chake kuwa wanakuja, na kweli wanakuja kwenye uelekeo. Aliwapiga kimbola. Yule mwana maombi kimbola kikamuingia, akapoteza direction. Yaani akashindwa kujua uelekeo wa ile hoteli ilipo. Akaanza kuwachanganya hawa. Sijui ni kushoto, sijui ni kulia, ile hoteli sijui iko wapi. Ghafla amesahau hoteli iko wapi. Hawa wakaona huyu atatuzingua. Una uhakika na unachokisema ulikuwa unaona? Sasa mbona unaona afu unafika hapa hauoni tena? Mwamba akaondoka mpaka kwa mwanasheria wake. Alivyofika akamwambia, hii ni karatasi naokupa, nina wosia nimeuandika humo ndani. Mwanangu ndo atakaye kuja kuwa mrithi wangu. Jamaa akasema, mwanao yupi wewe, hauna mtoto yoyote? Akasema, baada ya miezi 9 kuna mtoto atazaliwa na mke wangu. Mimi leo nimeoa na nimeshamtia mke wangu mimba. Kwa hiyo baada ya miezi 9 kuna mtoto wangu atazaliwa, yeye ndo atakayekuwa mrithi wangu. Kwa sasa hivi hizo mali zitakuwa chini ya uangalizi wa ndugu zangu tu, ila atakapozaliwa yeye ndo atakayekuwa mmiliki na mrithi wa mali zangu. We kama mwanasheria wangu inabidi uzingatie hilo na ulifanyie kazi. Na pia mwanamke wangu akija utamwandikia cheki ya milioni 200. Hiyo milioni 200 itamsaidia kwa muda wa miezi 9, maana siku atakayojifungua mtoto wangu na yeye atafariki. Kwa hiyo hela ataila ndani ya miezi 9. Unapewa milioni 200 ule ndani ya miezi 9, yani unabadilishana uhai na milioni 200. Unakubali, unakataa? Tukutane kwenye comment hapo. Sasa binti akapigiwa simu na mwanasheria, akamwambia sielewi, mbona kama uko vipi fresh? Binti anasema ndo hivyo ulivyosikia, ndo hivyo hivyo kaka, tunaye tena amefariki hapa, tupo kwenye majonzi, ndo tunataka kuandaa utaratibu wa kuzika. Kaambia wewe amefariki vipi? Ametoka hapa sasa hivi anakuja kuniletea wosia, ananiambia sijui kuna mwanamke amempa mimba, ananiambia vipi? Hii mambo yamekuwa ni mengi sana. Sasa huyu dada ameona amekaa muda mrefu, akitaka apewe simu aongee na ndugu zake, jamaa linakataa. Akalichenjia, akaliambia kama hautanipa simu niongee na ndugu zangu, nimemaliza wiki huko, upo kimya, ujue kabisa nitaondoka na utanitafuta hautanipata. Mwanaume anamwambia mke wangu, haupaswi kuwa na hasira, nilitaka tu tupate muda mzuri pasipo kutaka kusikia sikia kelele, tutulie kwa pamoja, lakini kwa nini unatumia nguvu kubwa? Mwanamke alimchenjia mwamba, alivyoona huyu mwanamke amechenji, alimpiga kimbola. Huyu bidada alivyopigwa hiki kimbola akajikuta amelala, fahamu zikawa zimechukuliwa tayari na huu chawi, hakuwa anaelewa chochote kinachoendelea tena, yani tayari ameshakumbwa na upepo wa kisulisuli. Mama anahangaika namna gani atampata mwanaye. Kumsikiliza yule mtoto wake mwana maombi, anaona kama atampoteza. Ikabidi aende kwa mganga wa kienyeji, akaenda kumwambia sekeseke na namna mwanaye alivyoolewa na ile maiti. Mganga akasema ni kweli mwanao ulimuozesha kwa maiti. Akamwomba amsaidie namna gani anaweza akajua mwanae ni mzima au na yeye tayari ameshapelekwa kuzimu. Mganga akamwambia mwanao ni mzima, lakini shida kubwa ni kwamba mwanao ametiwa mimba na yule maiti, na siku atakayojifungua mwanao ndo mwisho wa maisha yake, kwa hiyo atakufa baada ya miezi 9. Mama akatamani mganga amsaidie ili aweze kumuona mtoto wake, maana mama kukubali mwanaye afe itakuwa ni ngumu, inabidi apambane sana kuhakikisha anampata mwanaye, wanapambana kuitoa ile mimba, maana mimba ikitoka asipojifungua si hata kufa. Kwa mama ana kisanga cha kumtafuta mwanaye ampate ili wapambane kuitoa hiyo mimba. Atamtafuta ampate wapi? Hii ngoma ni ngumu, mganga mwenyewe anaingia kushoto anatokea kulia. Sasa kumekucha asubuhi, hawa wanaosafisha vyumba wamekuja kusafisha vyumba, maana wako hotelini. Dada akiwa anasafisha vyumba akawa anajiongelea ye mwenyewe. 2025 mambo yanaenda kasi kweli, yani matukio ya ajabu ajabu yamekuwa ni mengi. Yani hivi unawezaje ukaamini eti maiti inaenda inaoa mwanamke? Wanawake mbona tumekuwa na tamaa? Huyu dada akasikia akamwambia binti, kwani unaongea kuhusu nini? Akasema dada yangu acha, mabinti wana tamaa wewe. Nimepigiwa simu huko kijijini kwetu eti kuna binti ameolewa na mwanaume, afu huyo mwanaume eti ni maiti. Kwa sababu tu mwanaume ana hela, huyo binti amekubali, afu eti kapotea naye. Binti akasema kijijini kwenu? Kijiji gani huyo? Binti akataja kijijini kwao.
Ndo nyumbani kwao na huyu binti. We, binti kwanza akashtuka, we ndo umetokea huko, ndo na mimi ndo kwetu huko huko. Huyo mtu ameoa muda gani? Wiki moja iliyopita ndo huyo mtu ameenda kuoa. Na nimetumiwa hapa hadi hiyo harusi ilivyokuwa. Watu walikuwa na rekodi video. Ninayo hapa, ngoja niangalie hii picha nikuoneshe. Sasa binti anakuja kuiangalia hii picha vizuri. Anagundua aliyekuwa kwenye picha ndo huyu anayemuona. Akamuonesha mtu mwenyewe, ni mbona kama nakuona ni wewe. Dada ndo akili yake inashtuka. Huyu mhudumu kwanza akaogopa akakimbia kabisa. Bidada anashtuka, hii story ya maiti imenioa ni story gani, mbona sijui chochote. Anatoka nje anakutana na huyu dada wa reception. Dada wa reception anamwambia, nina mzigo wako niliachiwa na yule mwanaume wako uliokuwa naye mle ndani, amesema nije nikuletee, nilikuwa nakuletea. Ilikuwa ni bahasha. Ikabidi aifungue hii bahasha kuona imeandikwa kitu gani. Bidada akaifungua bahasha aone maelezo ni nini, anakutana na ujumbe umeandikwa, ndio, usihangaike kunitafuta, mimi nimekufa. Yani mwanaume wake alimwachia karatasi ya kumuonesha amekufa. Bidada akapagawa, akataka kurudi achukue vitu vyake asepe. Mwanaume wake akamtokea na kumwambia, usihangaike na usiendelee kunitafuta, ni kweli mimi ni maiti, uliolewa na maiti. Sasa sikiliza nikwambie, hapo ulipo ni mjamzito, una mimba yangu. Hiyo mimba ndani ya miezi 9 utajifungua. Huyo mtoto atakayejifungua ndo mrithi wangu, ndo maisha yangu. Huyo mtoto ndo atakayenirudisha mimi kwenye maisha tena. Kwa hiyo nimekutumia kama sehemu ya kafara ya kunirudisha mimi kwenye maisha. Yaani ukizaa ni kama umenizaa mimi upya, narudi tena duniani kuja kuendelea kuishi. Nimekupa milioni 200 naira. Yaani hiyo ni pesa ambayo mwanasheria wangu atakupa cheki ile miezi 9, maana baada ya miezi 9 utakufa, hautakuwa na maisha tena. Hata uhangaike vipi binti, hauwezi kutoka kwenye haya matatizo zaidi. Katumia hiyo pesa vizuri ili uenjoy maisha kwa muda wa miezi 9. Siku utakapokuwa ukijifungua huyo mtoto utanizaa mimi, na wewe ndipo utakapokufa, na mimi nitarudi tena kwenye hii dunia, maana sasa hivi mimi sistahili kuwepo kwenye hii dunia. Mwamba akapotea. Binti akaona hey, sasa ndo nipo kwenye tatizo. Ikabidi arudi nyumbani kwao na akaja kumwambia mama, hiki kitu hakitowezekana. Mimi yule mpumbavu amekuja hapa ananioa, kumbe ni maiti. Mama, hii mimba ije niue mimi, sitakubali. Lazima nipambane nihakikishe sitauawa na hii mimba. Mdogo wake anakuja anasema, nilisema, niliwazuia lakini hamkutaka kunisikiliza. Dada akawa mkali akasema, wewe ni mjinga nini? Muda wote unatabiri tabiri. Sasa kama ulisema tuambie pia ufumbuzi tunafanyaje? Tupe ufumbuzi sasa. Kama ulisema uliweza kutabiri, maana yake unaweza ukawa na solution. Tuambie tunafanya nini ili tutoke kwenye hili tatizo. Binti akasema, hautatoka kwenye hilo tatizo, una miezi 9 ya kuishi, baada ya hapo utakufa. Binti akaona hebu niacheni. Ikabidi aondoke aende kutafuta dawa za kutoa ujauzito. Amefika mpaka pharmacy na akaomba apewe vidonge, walau akichoropoa hiki kimimba bado kina wiki moja, ni kidogo, anaweza kupambana nacho ili akitoe. Akapewa dawa, alivyozishika tu zikayeyuka mikononi mwake ile wayu mpaka muuzaji mwenyewe akashtuka, bidada mwenyewe akaogopa. Yaani vidonge ukivishika ndo vinayeyuka hivi. Hii kweli inanasa, ikitoka ni lazima itoke na uhai wako. Mwamba akatokeza kunako hospitali ile alikofia, akamwambia dokta, muda si mrefu mke wangu atakuja hapa, anataka kutoa ujauzito. Usije ukathubutu kumtoa ujauzito, kwa sababu ukiutoa huo ujauzito ujue ni wewe utakuwa umejitoa kwenye hii dunia, unakufa. Kwa hiyo ni vyema ufanye nilichokuambia. Mwamba akayeyuka. Na kweli muda si mrefu binti akafika kunako hiyo hospitali, anataka dokta amtoe mimba. Dokta alimtoa balu, maana ameona kuna kitu kimetokea alafu kimempa onyo, kimeyeyuka. Wewe utakubali? Dokta akaogopa. Binti akaona sasa hii ngoma ni ngumu. Akarudi nyumbani anamwambia mama, kila njia ninazozitumia kuitoa hii mimba ngoma inanasa, imekuwa ni ngumu, nitafanyaje? Wakamtaka mtabiri wao walau awaambie ni nini kitafata, maana sasa hivi njia zote zimekwama. Wanamsikiliza huyu mwana maombi, huenda anaweza akawa na msaada. Sasa mwana maombi anaona huu ndo wakati wa kulinga. Anamwambia dada, ulijidai sana, ulijiona ni bora sana. Hivi unajua ulichowafanyia wanaume maskini walipokuwa wanakuja kutaka kukuoa? Walikuja wanaume kukuposa maskini. Unajua ulileta dharau kubwa sana, ndio maana Mungu ameamua kulipe, kwa sababu ulithamini sana hela kuliko utu.
Napenda sana wanaume wenye hela wewe. Angalia madhara ya pesa. Sasa binti akatupa story iliyosababisha mpaka huyu binti hayo yote amekuja kumkuta leo. Kuna wana fulani waliowahi kuja uchumba kutaka kumuoa huyu bidada hapa nyumbani. Walivyofika mama akawapokea vizuri, wamekuja na pombe yao hapa ili wazazi wanywe, wasikilize ili swala la uchumba likizungumzwa. Binti akaitwa, na alivyofika binti cha kwanza akauliza, ehe, we mwanaume unafanya kazi gani? Mwanaume akasema, umeuliza vizuri sana. Mimi nadili na masuala ya usafirishaji. Usafirishaji, yani una kampuni ya usafirishaji. Mbona hujaja na gari au gari lako umepaki wapi? Jamaa akasema, hamna, hujanielewa. Mimi ni bodaboda, bodaboda, kwa unamiliki bodaboda? Hamna, naendesha tu mkataba, napeleka hesabu 10,000 kwa bosi kila siku. Mwanamke akamwambia, wewe umechanganyikiwa. Kwa unakuja kunioa mimi alafu ni dereva bodaboda unapeleka tena hesabu 10,000. Wewe, mimi nataka wanaume wenye hela wewe. Sitaki wanaume ambao wanahangaika mimi niende nikahangaike. Nimehangaika kukua mpaka hapa nilipofika. Inatakiwa nile la kumalizia muda uliobaki ili nife. Binti akaona wanaleta maneno mengi, akaingia ndani akachukua bunduki ya kuulia wanyamapori ya baba yake, ikabidi awatimue hao wana wakaondoka. Na akamwambia mama, nisikilize, katika maisha yangu yote ni bora nife, lakini siwezi kuolewa na mwanaume maskini. Mwanaume maskini anaendesha boda boda, mimi anioe, maisha yangu yote haitakuja kutokea. Mimi nitatolewa hapa na mwanaume mwenye hela. Nimekaa hadi miaka 45 natafuta mwanaume mwenye hela, alafu leo ndo nikate tamaa nije nikubali kuolewa na siwezi kukubali. Mama, uliweke akilini hilo na isije kutokea. Akija mwanaume ukimwona amekuja amechoka choka, malizana naye huko huko, asifike kwangu. Nitakuja kumuua mtu mbele yako hapo, utaniona mimi akili yangu sio nzuri. Dogo anasema hayo yote uliyoyafanya, Mungu ndo ameamua kukupa hiki ili ujue kuwa watu kwenye hii dunia kila mtu na level yake ya maisha. Mungu ndo humpitisha mtu kwa sababu ana malengo na mipango na hiyo level ya maisha. Dada akaona hauna msaada we, utaendelea kunisumbua, twende kwa mganga mama. Mama ndo anapambana na mwanae, waangalie namna gani wanasovu waitoe mimba. Walivyofika kwa mganga, mganga akasema ni kweli binti yangu, ndani yako una mimba na hicho kiumbe kitakuua ndani ya miezi 9 siku unaojifungua, lakini tunaweza kupambana nacho. Akachekecha chekecha hapo ujureba ujureba, akampa dawa binti anywe. Akinywa tu hii dawa, hii mimba itaharibika na binti atakuwa tayari ameshatoka kwenye hivyo vifungo, maana yupo kwenye kifungo na mimba tu. Kwa hiyo mimba ikitoka, shughuli imeisha. Binti akalipiga kombe, lakini huyu mganga anashangaa, kombe limeisha, binti mimba haijatoka, bado ipo. Na mama anasema ni kawaida, kama ungeipiga hii dawa ukimaliza hapo sasa hivi tumbo lingekuwa limekuvuruga na ungekuwa unamwagika damu nyingi sana. Mbona sione kitu chochote mpaka sasa hivi? Akasema uwezo na nguvu zilizokuwa humu ndani ni kubwa sana binti, hizi hazitawezekana, ila kuna dawa nyingine hapa, lakini ndo hii dawa naona imeshindwa kukusaidia, labda nikupe dawa nyingine huende ikakusaidia, lakini mpaka hapo inaonekana kuna changamoto ya hii mimba kuharibika, itakutesa sana. Binti akamwambia nipe hiyo dawa nyingine unataka kunipa nikuoneshe. Kaichukua ile dawa alafu kakimbia kaondoka. Mama anashangaa unaenda wapi? Mganga akamwambia mama, mwache binti aende akajipambanie, kwa sababu hata akitulia ile mimba ikakua akajifungua atakufa. Bidada akaenda akachukua lile bunduki la kuua wanyamapori la baba yake, akaichukua na ile dawa, alafu akaja nyumbani kwao na yule mwanaume yule marehemu alokuwa amemuoa, yani ile maiti yake. Alivyofika akamweka chini ya ulinzi mama, akamweka chini ya ulinzi wifi yake pamoja na mlinzi. Akamwambia sasa sikilizeni niwaambie, najua ndugu yenu kokote aliko mimi ananisikia. Napambana kuitoa mimba ya ile maiti yenu, lakini mimba inanasa, haitaki kutoka. Sasa kama hii mimba haitatoka, nyie wote mnakufa. Hawezi akataka kunitumia mimi ili nife, nyie mbaki mnakula raha. Hapa mnakufa wote. Kitakachowasaidia, muiteni ndugu yenu, ongeeni naye. Mimi hii dawa nikinywa hapa intoe hii mimba. Nimeeleweka? Watu ndio ndio. Akalikoki pale kaka watu, basi basi basi. Tunamuita. Bidada akasema najua unanisikia, na waua wote hawa ndugu zako. Jitokeze, fanya unavyofanya, hakikisha hii mimba inatoka na kunywa. Haya, haraka muiteni. Mama ni mtu wa dini, mama ni mtu wa maombi. Hawa wote wana familia, hawajui uchawi wowote. Mtoto tu ndo alikuwa mchawi. Wao wanachokijua ni kuita jina la Yesu, wanachokijua ni kumwomba Mungu. Wakaanza, Baba katika jina la Yesu, Baba Baba Baba, Mungu tusaidie, akinywa ile dawa mimba itoke, mimba itoke. Yaani unamshirikisha Mungu kwenye uuaji. Sijui hata walikuwa wanaomba kitu gani, lakini waliomba pale, Baba Baba sikala baba baba baba, mimba itoke, ye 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 ye, itoke itoke itoke. Bidada kweli alivyokunywa ile dawa akasikia maumivu makali kweli tumboni. Akauliza, jamani, choo kiko wapi hapa? Bidada akaelekezwa choo kile kule. Ikabidi aende hadi toilet, huenda ikawa ni damu zinaanza kumwagika. Bidada alimwagika damu nyingi sana. Akaona he, Asante Mungu, hii mimba imetoka. Akarudi akawaambia, mmepona. Ole wenu, ingetokea hii mimba haijatoka hapa wote mngekufa. Naondoka, tumemalizana, nilikuja kwa ajili ya hilo. Binti akafungua mlango akaondoka, hao akabaki wanasema asante Mungu umetusaidia, maana hapa tulikuwa tunalifesi kaburi macho kwa macho, lakini umetuokoa. Binti akarudi nyumbani, wakaanza kusherehekea na mama yake. Hatimaye mama, niko huru, mimba imetoka, mimi ni mzima, nimepona tena, sitakufa baada ya miezi 9. Haikuchukua siku, baada ya siku 3 binti anajisikia vibaya, anajisikia hovyo, anajisikia kutapika tapika. Mama akasema, mwanangu, ile mimba haikutoka. Binti anasema, mama, zilimwagika damu karibia nusu ndoo, unaniambia mimba haikutoka? Mwanangu, hiyo mimba ipo. Mtabiri pembeni akaanza, hiyo mimba haijatoka, mimba ipo, mimba itakuua. Miezi 9 ya kuishi ulionayo, baada ya hapo utakufa siku unaojifungua. Hauna namna unavyoweza kufanya ukatoka kwenye hiki kifungo, labda Mungu tu amue kukutoa. Sasa leo huyu mwanasheria akiwa hapa, mwamba akamtokea tena. Sasa hivi huyu mwanasheria wake naye anajua huyu mwamba alishafariki zamani. Akamwambia, nisikilize, sitaki kukutana na mama yangu kwa sababu najua naweza nikampa mpasuko wa moyo ikapelekea umauti wake. Nataka wewe ndo uwe mtu ambaye utakuwa unapeleka message kwenye familia yangu. Nataka uende ukaihamishe familia yangu, ipeleke kunako nyumba nyingine, nitakuelekeza nyumba ilipo, wakakae huko. Wakikaa huko kwa muda itakuwa kwao ni salama, kwa sababu mke wangu anawawinda ili awaue, na sitaki kabisa wauawe. Nenda kafanye, katekeleze nilichokwambia. Mwamba ikabidi aondoke mpaka kunako hii familia, na alivyofika akamwambia, jamani, mtoto wenu ameniambia mnatakiwa mtoke hapa sasa hivi, mnakuja kuuawa na yule mkwe wenu. Ondokeni, chukueni mabegi yenu tuondoke. Akaitwa mlinzi, mlinzi akaambiwa, kijana, ulifanya kazi kwa muda mrefu sana, bosi wako ameniambia nikupe hii cheki ya milioni 2 naira. Chukua hii pesa iende ikakusaidie ukafanye shughuli zozote. Kama utakuwa mjasiriamali, nenda ukafanye ugaigai barabarani, mambo ni mengi, inabidi muondoke hapa. Hawa wakiwa wameshaondoka, mlinzi akadakwa na hubi dada, akawekewa ili mgobole na akaambiwa atamwagwa ubongo, aseme ni wapi walikoelekea. Kijana anaogopa asije akauponza akafa, cha kufia nini? Akatoa linki wameelekea wapi. Binti akawafuata mpaka huko, akaanza na yule mwanasheria, akawekewa kwanza chuma hapa, ukileta mapepe na kumwaga la ubongo, wako wapi? Umewaficha wapi? Ni kweli amewaficha. Muda si mrefu polisi wakafika. Mwamba alikuwa amewapigia simu polisi. Bidada ikabidi akimbie, maana akienda jela tena na hii mimba atashindwa kujipambania. Akawa amesepa na amewatoka polisi hawajampata. Akarudi kwa huyo mganga, nimepambana kila namna, imeshindikana na hii mimba haijatoka. Hauna njia nyingine mganga unaweza ukanisaidia? Mganga nisaidie, nimechanganyikiwa. Mganga akasema ipo njia nyingine japo ni ngumu. Njia gani? Akaambiwa inatakiwa utafute mwanaume chizi kichaa, umshawishi mpaka mzagamuane. Mkilambana na huyo kichaa utarudi kwenye hali ya kawaida na hiyo mimba itaharibika. Kwa mchongo ni nini? Atafute kichaa. Mwanamke akaona ngoja na mimi nijifanye chizi kweli nikatafute kichaa. Nyumbani mama anashangaa mwanae hajarudi mpaka sasa hivi, anahangaika huyu mtoto yuko wapi? Mtabiri akasema mwanao yuko anakostahili kuwepo. Mwanao yuko barabarani sasa hivi ni kichaa, anahangaika kutafuta chizi ili wafanye mapenzi na chizi, huenda inaweza ikawa ni pona yake. Yaani hili linajua kila kitu kinachoendelea na likitabiri ni ukweli. Lakini sasa sijui linamfanyia makusudi dada yake, alitaki kumtoa kwenye hicho kifungo ili dada ajifunze, mimi sielewi. Na kinachosemwa ndicho kinachotokea kweli. Bidada yuko barabarani huku tayari ni chizi na anajaribu kumshawishi huyu chizi, anamvutavuta ili kama vipi waende wakanjunjane. Sasa huyu ni chizi, ila huyu mwanamke akajifanya kama chizi ili chizi aone ni chizi mwenzie. Chizi alidanganywa danganywa na vidude, chukua hiki, akavutwa mpaka kunako jumba, yaani kama vipi kiende kika happen. Sasa wakati wakiwa kwenye huo mtaa amelivuta hilo chizi, wakatokea wale wana wanaopitaga mtaani wanakusanya vichaa kwa ajili ya kuwapeleka kwenye hodi za vichaa, wakawa wanahangaika kukamata vichaa. Vichaa walidakwa. Sasa sijui kwa nini wametokea leo siku ambayo ndugu yetu ana misheni yake. Walidakadaka, hatimaye bidada anamforce mwamba huku kumchojoa nguo, mwamba analetaleta kaugumu. Wana wakatokea hapa wakamkuta bidada anafosi kutaka Kumvua huyu chizi nguo. Bidada anajitetea, mimi sio kichaa jamani, mimi sio chizi. Sasa kama sio chizi unahangaika nini na machizi? Naweza nikawaelekeza. Bidada anafungwa na yeye apelekwe kwenye hodi ya vichaa, maana amekutwa na kichaa, anaonekana na yeye ni kichaa, na alivyovaa anaonekana kama ni kichaa. Hii yote ni mtu anatafuta kupambania uhai wake. Ukijua unakufa siku fulani sio poa, ni lazima uhangaike. Bidada akawatoka hawa wana akakimbia, inabidi aendelee tu kupambana, atafute namna gani ataendelea kubaki kuwa salama. Anamwambia mama yake, nimeshapambana kila kitu kuhakikisha naweza nikaishi tena. Mama, sitakata tamaa. Kuna muda hadi najihisi kama nimechanganyikiwa. Mwamba akaenda kutoa ombi lingine. Nimeona huyu mwanamke anapambana kwa kiasi kikubwa sana, huenda ana uwezo wa kunizidi, nikajikuta anaitoa ile mimba. Naomba ulinzi mwingine wa kumlinda yule kiumbe alokuwa tumboni mpaka azaliwe, na ninaomba ruksa yenu mimi niendelee kubaki mpaka yule mtoto atakapozaliwa, nirudi tena kwenye ile dunia. Huyu kiongozi wao akasema, ukitaka hayo yafanikiwe, ili yule mwanamke alindwe, usije kuwepo na mtu yoyote anayeweza kufanya chochote kwa ajili ya kuitoa ile mimba. Inabidi mama yako umtoe kafara. Mama yako ndio itakuwa kafara ambayo sisi tutaishi nayo ili tuweze kukulindia kile kiumbe tumboni kisije kutolewa. Mwamba akakubali. Yani ukisikia mtu amejiunga kwenye hivi vyama vya kichawi ni lazima uwe naye makini sana. Yani kama ni nani, kimbia mita 200. Bwana we, Mwamba ameshapata nguvu na anajua hakuna yoyote anayeweza kusaidia. Akaanza na huyu mganga kwanza, maana huyu mganga ndo anajifanya anatoa msaada, anatoa kodi. Mganga akaisi ana nguvu za kupambana naye. Alivyopiga kimbola kikawa hakina kazi. Mganga alipigwa kimbola, hakuomba hata maji. Mganga alikufa pale pale. Mama yuko nyumbani anaendelea kulia msiba. Ghafla kuna moshi ulikuja kama mvuke ukamwingia mama. Mama hakuomba maji, pale pale alikakamaa, akawa anatembea. Tayari ni kafara ambayo Mwamba aliahidi ataitoa. Binti anamuona mama anakauka, anakufa mbele ya mikono yake, hana cha kufanya na hajui ni kitu gani. Hapo utasikia alikufa kwa sababu ya msongo wa mawazo, kitendo cha kupotelewa na mwanae, kifo cha mwanae ndo kimeondoka na yeye. Kumbe hakuna, watu wanafanya mambo yao mzee. Bwana we. Binti akatokewa na mzee, na mzee akamwambia, nimekuona unahangaika sana, acha kuhangaika, tumia muda vizuri, hiyo mimba inazidi kukua na wewe unazidi kuhangaika. Kila anayetaka kukusaidia mimi namuua. Hata ukishirikisha familia yako ikataka kukusaidia, nitaiua familia yako. Kwa ni vyema ukachukue zile hela nilizokuambia, ukachukue milioni 200 uitumie vizuri, maana muda wako wa kuishi unahesabika kwenye hii dunia. Binti, mimi ni mtu mzima kuliko wewe, hauwezi kupambana na mimi. Ulitaka pesa, ulitaka wanaume wenye hela, mbona hutaki tena kutumia pesa, unaanza kuziogopa hela? Binti, una muda wa kuishi mchache, tumia hela, pesa ikuzoee, maana ukifa utajutia hii nafasi unaokimbia kimbia. Binti akasema, nitapambana na wewe, sitakubali kabisa mimi nife, lazima nipambane na wewe kwa kila nguvu, kwa kila hatua, nitahakikisha mpaka na kushinda. Mzee akayeyuka, binti akabaki akaona usinitanie, bora nijinyonge nife tu nisiwepo. Amejitia kamba, anataka ajining'inize. Ghafla mzee katokea, kamba haifanyi kazi tena. Yaani kila anachokifanya ili ajiue, mzee anatokea anazuia. Binti anamuona na mind kweli, niache nife, mimi nataka nife, unanizuia kwa nini? Mzee akaenda akatafuta vijana akawalipa wamteke yule mama awekwe kunako nyumba moja, maana wakati wa kujifungua ni kama umekaribia, kwa awe sehemu moja ili asije akaleta usumbufu. Mama hajamuona mwanae zaidi ya siku 3. Akaja kumuuliza huyu mtabiri wao, vipi dada yako umemuona? Binti akamuuliza mama, toka lini mimi nimekuwa mlinzi wa dada yangu? Toka lini mimi naulizwa kuhusu dada yangu? Nyie si mnaniona mimi kama chizi? Chizi anaulizwa. Mama anasema, sasa wewe ni Mkristo gani? Muda wote unasali, muda wote unasoma Biblia, lakini ndani ya nafsi yako bado umebeba vinyongo. Kisa tulikukosea, tukakupuuza, tukukusikiliza, kwa hutaki hata kutusaidia. Sasa wewe Ukristo wako una msaada gani kwetu sisi? Mimi najua Ukristo unaweza ukawa na msaada. Sasa wewe mbona Ukristo wako hauna msaada? Tunapitia changamoto, wewe unaona tu maono, namna ya kupambana na hivyo unavyoviona hauna msaada wote sasa wa kuona hayo maono. Unaona ili iweje? Bidada hakutoboa. Ametekwa kweli, anapelekwa kunako nyumba ambako huko inabidi akae mpaka atakapojifungua, maana mimba yake tayari imeshakuwa kubwa. Alivyofikishwa hapa akaambiwa tumepewa oda.
Tumeambiwa ni lazima tuhakikishe unakaa hapa mpaka utakapojifungua bila kwenda sehemu yoyote, ili usije ukaleta usumbufu, tusikupate siku zako za kujifungua zimekaribia. Na binti anajua ukimwambia siku zake za kujifungua zimekaribia, unamwambia siku zako za kufa zimekaribia. Binti anamwambia huyu jamaa, unajua mtu unayefanya naye kazi ni amekufa, ni maiti ile. Jamaa anasema mimi hayo yanihusu, kikubwa amenilipa vizuri pesa niliyostahili kulipwa, hiyo inatosha. Ghafla akaingia mwamba mwingine. Alivyoingia akawagonga chuma hawa wakafariki, na akamwambia bibi dada, nifate, nimekuja kukusaidia, kukupeleka kwa mtu ambaye atakupa msaada. Ukishakuwa kwenye matatizo, kila ulichoambiwa unakubali. Huu bidada hapa alipo hana anachoogopa, kwa sababu hata anachokisubiri kwenye hii dunia ndo anachokiogopa zaidi kuliko unachomwambia aje ili umsaidie. Bidada akaongozana na huyu mwamba, wakaenda kunako nyumba ya mwamba mmoja asiyemfahamu. Alivyofika kwa huyo mzee, mzee akamwambia, binti yangu pole sana, mimi nataka nikusaidie kukutoa kwenye hiyo changamoto uliokuwepo, kwa sababu najua nini kinachoendelea. Mimi na huyo mwanaume wako alokuoa wote tupo kwenye utawala mmoja, wote tuko kwenye ufalme mmoja. Mzee akamsimulia, wote wana pesa za kishirikina, ndivyo wanavyoishi, ila huyu mzee ana kisasi na yule mshikaji kwa sababu aliwahi kumtoa binti yake kafara. Yani haya mambo ya kutoatoa kafara, yule mwamba ambaye amemuoa huyu binti aliwahi kutafuta binti ambaye ni bikra lakini anapenda hela. Binti aliyeingia kwenye 18 ni mtoto wa huyo mzee. Alivyoingia kwenye 18 akapelekwa ili akatumike kama kafara. Binti alivyopelekwa akatumike kama kafara, anataka kutolewa kafara, kumbe kwenye hicho chama babake pia yupo. Baba akagoma. Bidada baada ya kupewa ile story ambayo ilitolewa, akaona kumbe huyu mzee pia ni mwanga, na yeye pia ana kisasi, japo na yeye ni mshirikina mwenzie na yule mumewe, lakini ana uwezo wa kumsaidia. Mzee akampa huyu binti nguo na akamwambia, kupitia hili vazi kuna sehemu nitakupeleka, huko ndiko utakako kwenda kuomba namna ambayo wewe una uwezo wa kumshinda yule mtu, maana huko wanasikiliza maombi ya kila mtu. Ukafika usiku mmoja, bidada akajikuta naye amefika kwenye hiki chama, uso kwa uso pamoja na huyo mwanaume anayemsumbua, uso kwa uso na huyo kiongozi wao. Na bidada akapewa nafasi azungumze shida yake ni nini. Bidada akamwambia huyu mama kiongozi wa hiki chama kuwa wewe ni mwanamke kama mimi, mimi sikuwahi kukubali kujiunga na hiki chama, wala huyu mwanaume hakuniambia kabla kuwa anahusika na hivi vitu. Amenichukua binti wa watu nisiyekuwa na hatia yoyote, amekuja kuniingiza kwenye shida, sasa hivi anataka aniue ili yeye aendelee kubaki kuwa hai. Nilikuwa naomba unisaidie, mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzako, nisaidie unitoe kwenye hiki kifungo, hii mimba huiharibu, itoke kabisa, ili na mimi niwe huru nifanye maisha yangu. Nimejuta kupambana na wanaume ambao wenye hela, kupambania wanaume wenye mafanikio. Nimejuta mama, naomba unisaidie. Jamaa likakataa. Kiongozi usije ukamsikiliza, kiongozi usije ukaitoa hiyo mimba, kwa sababu hiyo mimba ndo maisha yangu mimi ya baadaye. Ukitoa hiyo mimba ni kwamba mimi umenifuta kwenye dunia, sijaacha historia kwenye dunia na mimi sitaki kuondoka. Kiongozi akaonekana kama anataka kumhurumia huyu bidada. Mwamba alichokifanya, alimpiga yule kiongozi mionzi, kumbe ana nguvu kubwa. Kiongozi akafa pale pale. Mwamba akajitangaza, kuanzia sasa hivi mimi ndo kiongozi mkuu wa hii gang, kwa hiyo yeyote alokuwepo hapa atanisikiliza mimi. Yaani wakati ambapo unaona msaada umekaribia, ndo wakati ambao unajikuta uko mbali na msaada na matatizo ndo yako ya kutosha. Binti akaona toba, Mungu wangu, sasa huyu ndo kiongozi mwenyewe. Alikuwa tu sio kiongozi, alikuwa ananipeleka vile. Akiwa kiongozi nini kitakuwa? Muda ukapita, binti ameshindwa namna ya kujipambania, siku za kujifungua zimeisha karibia, binti anajisikia uchungu, anataka kujifungua, ameshapasua chupa, wazazi mnanielewa. Maji yanamtoka, kinachofuata hapo ni damu, njia ishafunguka, binti anapagawa, mama sitaki kuzaa. Ukitanua miguu mtoto anapita, binti ikabidi afunge miguu, yani amefunga kamba na miguu abane ili huyo mtoto asipite tu, kama vipi afie huko huko tumboni. Mama anamwambia mwanangu, mama acha, kama nikufa bora nife, huyu mtoto asizaliwe. Amekaza miguu na kamba kabisa, hataki kutanua miguu ili mtoto apite, kama vipi tubanane tu tufie huko huko ndani kwa ndani, maana anaamini akijifungua tu imeisha.
Dogo yuko njiani, ghafla akaanza kuomba. Aliomba sana, alimuomba Mungu sana, anataka Mungu amsaidie amtoe dada yake kwenye kifungo alichokuwepo. Huyu binti ni kweli huwa anamwombea dada yake, lakini haombi nyie mkiwepo. Akiwa mwenyewe anaomba sana na anaomba Mungu amsaidie dada yake atoke kwenye kile kifungo. Ghafla dada yake akamtokea na akamwambia, mdogo wangu, na kuona unaniombea sana, naona unanipambania nirudi kwenye dunia, lakini siku zangu za kuishi tayari zimeisha. Siku zangu za kuwepo kwenye dunia tayari zimeisha, mdogo wangu. Naomba umlinde sana mama, naomba umchunge sana mama yetu. Nilikuwa na nafasi ya kukusikiliza lakini sikukusikiliza. Mungu alikutumia sana, lakini mimi sikutaka kuamini utabiri wako zaidi. Nilikuona ni kama kichaa. Hiki ninachopitia nilistahili kukipitia kwa sababu haya ndo mshahara wa mauti. Tamaa ya pesa mbele, umauti unakuwa nyuma. Nilikuwa na tamaa sana na wanaume wenye hela, hatimaye kumbe nilikuwa nakimbilia njia ya kifo. Mimi tayari siko na wewe mdogo wangu, baki kwa amani, mlinde sana mama. Binti akasema haitowezekana. Mungu aliniambia hawezi kunifanyia hivi, na Mungu alisema hawezi kuwa muongo hivi. Ameliweka neno lake ili aweze kulitimiza. Hautakufa kwa sababu Mungu aliniambia hautakufa. Maana ya Mungu kunifunulia yale maono ni kwamba tutapambana, tutapambana nao, hawatashinda, ni lazima tutashinda. Na kwenye hii vita nimeshinda. We mzimu, rudi ulikotoka, dada yangu ni mzima. Binti alipelekwa hospitali na alikuwa amejifungua, hajajifungua mimi sijui. Wote tunaangalia movie hawajaonesha. Ila limerudi hapa nyumbani jeneza. Kitendo cha kurudi jeneza si ni kwamba amejifungua au wewe unaonaje? Mimi sijui. Ila naona jeneza na watu wanalipokea jeneza huku analia, mama analia kweli, linashushwa jeneza la mtoto wake. Ina maana tayari mtoto wake amefariki. Mwana maombi akaja akasema, Mungu ananiambia hatuwezi kukubali. Dadangu hajafa, funueni hilo jeneza. Huyu hajafa, bado ni mzima, hajafa, funua jeneza. Ndugu wa marehemu anasema wewe unakataa kama nani? Ikabidi jeneza lifunguliwe. Sika la baba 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 baba, yaligongwa maombi hapa, alokuwa ndani ya jeneza akaamka. Kwa mara ya kwanza maiti inaamka, watu wanaishangilia, wanaipa mikono, hawajakimbia. Ndo leo na mimi nimeona. Kama na wewe umeona leo, wote ndo leo tumeona kwa mara ya kwanza. 2025 toka uzaliwe, leo umeona. Watu walikumbatia maiti wakaifurahia, hatimaye dada wewe ni mzima, hautakufa tena. Sasa ni mzima au ni ule msukule ndo unasumbua, mimi sijui. Binti akatembea, anasema roho wa Mungu anamwambia aende huku, aende huku. Ameenda huko kweli, akakutana na yule shemeji yake, yani ile maiti ya shemeji yake iliyomuoa dada yake. Aliipiga maombi, wakapigana vimbola hapa, nipe nikupe, nipe nikupe. Hatimaye ile maiti ikageuka kuwa udongo, na binti akasema hakika tunasherekea ushindi. Hakuna mtu ambaye angesimama juu ya yule ninayemtumikia. Ninayemtumikia ana nguvu kuliko nguvu zozote. Kama aliiumba dunia, manake na vilivyoko ndani ya dunia viko chini yake. Hatimaye hii bato nimeishinda. Alikuwa anaonekana chizi kichaa tu, lakini leo ndo amekuja kuibuka kuwa shujaa wa familia. Usichukulie poa watu. Sio kila anayeshika Biblia ukahisi na yeye ni tapeli kwa sababu wewe una mchungaji wako amekutongoza kwa huamini wachungaji. Huyu anayekutongoza ni yeye tu. Kuna wengine ni watu wa Mungu kweli. Kuna wengine kweli wana connection na Mungu na wanaweza wakaoneshwa vitu. Sasa usichukulie poa poa kwa sababu kumekuwa kuna wachungaji feki feki wakikutabiria kitu unachukua baridi. Kuna watu wengine wakikwambia kitu bro, kichukulie serious, ni maisha yako kweli, na usije ukachukulia poa. Mimi naitwa Johi, hapa inaitwa Movie Bank 1. Wa Krislamu kama kawaida tuko hapa. Tumekubali hatutogawanywa kwa dini zetu. Shalom alaikum ndo salamu yetu. Kwa hiyo na mimi pia niwaambie shalom alaikum watazamaji wa Movie Bank 1, na naamini tuko pamoja. Utofauti wa dini zetu hautufanyi tugawane kuangalia burudani zetu. Baki na mimi, bye bye.